Ni mwendo wa saa 11 jioni katika kaunti ya Samburu. Tunakutana na Faith Ramu aliye na umri wa miaka 15. Binti huyu yuko katika harakati za kuwarejesha nyumbani mifugo kutoka malishoni. Faith anakaza mwendo kwani kuna majukumu mengine yanayomsubiri. Sio Faith pekee aliye katika harakati hizi. Wavulana hawa wanaelekea nyumbani kutoka malishoni. Baada ya kuwasili nyumbani, Faith anaondoka tena, mara hii akiwa amebeba vitabu vyake. Yeye na wenzake huelekea shuleni wakati huu wa jioni. Wanakoelekea ni mbali, kwa hivyo hawana budi ila kukimbia ili wasichelewe. Wanawasili katika shule hii ya Shepherd kutimiza ari ya kupata masomo. Ni kawaida kuwa shughuli za masomo hufanyika kuanzia asubuhi hadi jioni. Kinyume na maeneo mengine, mfano hapa jijini ambapo wanafunzi huelekea shuleni wakati wa mchana, wanafunzi kutoka jamii za kuhamahama huelekea shuleni wakati wa jioni.
Asubuhi tunaenda tukushunga hadi saa 11. Ikifika tu saa 12 tunakuja shule.
These are pastoralist children who have never been to any formal school, and the need is very clear because they have come to school.
Ni mradi ulioanzishwa na shirika la International Institute Rural Restructures mnamo mwaka wa 2007. Lengo likiwa ni kuwapa nafasi ya kusoma watoto katika jamii za wafugaji wa kuhamahama.
You know the pastoral community, the lifestyle, they go to herd the whole day. So in the evening as the animals come, these children come to school.
30% of the children are in school. 70% are out of school.
Wanafunzi hao wamejumuishwa pamoja bila kuzingatia kiwango walichofika katika masomo au umri. Licha ya kutokuwa na mwangaza wa kutosha darasani, masomo yanaendelea kama kawaida, na mwalimu anatueleza kuwa huwahudumia wanafunzi 100 au zaidi kwa siku.
Once they get to open up their eyes to see education is sweet, they now enroll into primary. So at times you get them joining class 3, class 4, and they continue with the formal system.
6 plus 1, 6 plus 1.
Licha ya bidii yao, watoto hao wanakumbwa na changamoto mbalimbali.
Once there is a tribal clashes or insecurity problem, they have to move. And some also dispatch. And that is one of the challenges that we are having. And once they dispatch, the classes also dispatch. And we have to recollect them again in one area and they able to restart again from where they left.
Accessibility is also an issue. Some of these schools are very far. It goes with where the pastoral children are.
We don't have materials, but these, for example, books, and those are materials we don't have. And the other things that come light, we don't have power, because so we normally use those portables as well as to teach them. And sometimes we get it's very dim and it's very difficult to teach them.
Wakati mwingine walimu wa shule za chekechea wanalazimika kutumia lugha ya mama kutoa mafunzo.
3 plus 8, you can tell me. 3 plus 8.
Hata hivyo, maafisa wa elimu katika kaunti hiyo hutumia mbinu tofauti za kuwapa motisha ili waendelee kufika darasani.
We admit them with their regalia, with their beads, with their dress, so they will not take it as a school unless they are changed within time.
Vile tulianza kwa kuna wengine kwa wanajua kuandika kitu kama A B C D kama 1 2 3 mpaka 10. Na saa hizi naona kila mtu anaandika number 1 mpaka 100 na wanaandika A B C D vizuri sana, kwa sababu kuna zingine wakiandika A wanaandika juu upside down, na saa hizi wako very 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 perfect, wanaandika vizuri.
Shughuli za masomo hukamilika mwendo wa saa 4 usiku, kisha wanaelekea nyumbani wakiwa tayari kurudi darasani kesho jioni.
Kwani wanaweka kila juhudi kuhakikisha kuwa wanatimiza malengo yao maishani kupitia elimu. Diana Kendi, QTV, Samburu.